Naitwa Francisca Nzota, mkuu wa idara ya mipango na uratibu halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Baraza la Waheshimiwa Madiwani wa Halmashauri ya wilaya ya Mbeya wamepitisha bajeti ya halmashauri ambapo tunakadiria kukusanya na kutumia jumla ya shilingi bilioni 66.6. Kati ya fedha hizo bilioni 46 ni fedha kwa ajili ya mishahara, bilioni 12 ni fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo na bilioni 6.6 ni fedha kwa ajili ya mapato ya ndani. Katika fedha za mapato ya ndani zipo fedha ambazo zitatumika kwenye matumizi mengineyo na zipo fedha ambazo zitatumika kwenye miradi ya maendeleo. Kwenye miradi ya maendeleo tumekadiria kukusanya na kutumia jumla ya shilingi bilioni 1.8. Katika bilioni 1.8 tumezielekeza katika vipaumbele vya halmashauri yetu ambapo tumelenga kutoa huduma bora kwa wananchi kwa kuendeleza miradi katika sekta za elimu, katika sekta za afya na miradi ya kiuchumi. Katika sekta ya elimu zipo zahanati ambazo zilianzishwa kwa nguvu za wananchi kwa kipindi kirefu na zilikuwa zimefikia usawa wa boma. Kwa hiyo halmashauri imeona ni vyema itenge fedha zaidi ya shilingi milioni 400 kutokana na fedha za miradi ya mapato ya ndani kwa ajili ya umaliziaji wa zahanati. Lakini zipo kiasi maboma kwa ajili ya madarasa na yenyewe tumeyatengea fedha kwa ajili ya umaliziaji. Lakini zipo pia fedha katika miradi ya kuongezea halmashauri mapato ambayo ndio kipaumbele chetu. Kama mlivyoona pale Mheshimiwa Diwani wa Mjele alivyokuwa anaeleza kwamba pengine mvua zikisumbua tunaweza tukakosa mapato kwenye viazi ambavyo tunavitegemea. Kwa hiyo kwa kuona hilo, halmashauri yetu kwa mwaka huu wa fedha zipo fedha ambazo tumetenga kwa ajili ya kuendeleza miradi ya kiuchumi. Tuna mpango wa kuanzisha truck parking katika eneo la Inyala kwa ajili ya kuhifadhi malori na tutakusanya ushuru pale, itakuwa ni chanzo cha mapato. Lakini tuna maeneo yetu katika eneo la Yadi liko pale mjini ilipokuwepo halmashauri ya zamani. Tuna eneo jingine pia liko eneo la Block T na tuna eneo jingine eneo la Eso. Kwa hiyo kwenye bajeti hii tumezingatia tupate mstaalamu mshauri kwa ajili ya kutuandalia andiko zuri tuweze tukakope kwenye benki au kwenda kuomba fedha serikali kuu, ili miradi hiyo sasa itakapotekelezwa iwe ni chanzo kizuri cha kuongezea halmashauri mapato, tukiachana na vyanzo vya mazao ambao kwa wakati mwingine vinaweza visifanye.
Vipi kuhusu shamba lile la maparachichi?
Shamba la maparachichi, huu ni mwaka wa tatu tangu limeanzishwa na tunaendelea vizuri. Mwaka wa fedha uliopita tulitenga fedha kwa ajili ya kujenga kisima ili tuweze sasa kulimwagilia, kwa sababu kwa wakati mwingine mvua zimekuwa ni changamoto. Lakini kwa mwaka huu bajeti yetu imezingatia kuendeleza lile shamba. Tumetenga fedha kwa ajili ya ununuzi wa trekta kwa ajili ya kuhudumia shamba, lakini pia tunao mpango mkakati wa kununua lori ili lori lile lisaidie kubeba mbolea na shughuli nyingine za shamba. Kwa hiyo bajeti hii imezingatia pia kuendeleza shamba lile kwa kutenga fedha ya kuhudumia shamba, ambayo fedha hiyo inaweza kutumika kwenye mbolea, inaweza kutumika kwenye vibarua wanaopalilia shamba na mambo mengine yanayohusu shamba, kwa sababu kwa shamba lile litakapoanza kutoa uzalishaji mzuri, halmashauri yetu tunategemea itaongeza mapato. Shamba lipo katika kata ya Itawa, kijiji cha Itungi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo mimi ambayo nataka nichangie, ukiangalia katika bajeti hii iko vizuri sana. Lakini nilikuwa napitia bajeti zilizopita, kuna bajeti nyingi ambazo kwa mfano 24 25 kuna shule zimechakaa sana za msingi na sekondari, kuna matundu ya vyoo Yaani shule zingine hazina vyoo kabisa. Zilikuwa bajeti zimepangwa, lakini mpaka saa hizi inakuja bajeti hii walau hakuna ambayo inaonekana iliyopangiwa kipindi kilichopita, saa hizi haionekani kabisa, kama ni vyoo, shule za msingi madarasa yamechakaa, hata sekondari pia. Angalau hata ingekuwepo walau milioni 10 10 kila shule ambayo imechakaa sana ingeweza kusaidia kuziba madirisha mengine yamebomoka kabisa, mabati yamechakaa. Kwa hiyo tulikuwa tunapendekeza kitu kama hicho, kama kwa awamu nyingine kinawezekana kwa miradi ambayo imepita, lakini hadi sasa imekosa tena bajeti.
Kwa kweli nilikuwa nafuatilia kwa makini sana. Ni kwa mara ya kwanza nimegundua kile bajeti ya mwaka huu imegusa kila kata. Hii ni this is the first experience kabisa. Kwa hatuna zaidi ya kuwa hapa, lakini kiukweli safari hii mmekuwa waungwana sana. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili Nadhani hili nimezungumza mara kadhaa. Kuna miradi ya tumeweka budget ujenzi wa truck parking milioni 80. Kusaidia ujenzi wa hostel katika eneo la Block T milioni 80. Mheshimiwa Mwenyekiti, zile ni resource na hatuna sababu ya kutumia mapato yetu ya ndani kwenda kujengea kule. Let's be professional. Yale maeneo yana hati na ile ni biashara, twende tukasati watu wa benki wajenge, tugawane mapato. Hizi hela ambazo zimepangiwa hapa zikafanya shughuli nyingine, that could be much better, kwa jambo la muhimu zaidi. Lakini jambo la pili, jambo nyingine, kuna sehemu ya parachichi. Nawapongeza wajumbe wa kamati ile kabisa, wameshauri tujenge nyumba kwa ajili ya watu kutunza lile shamba pale. Ni wazo zuri, lakini bado narudi kule kule, shamba lile na uwezo wetu na sisi, na hii kuitwa taasisi, na lile ni shamba kwa ajili, shamba la kilimo. Kilimo hakihitaji hata siku moja kwamba mfumo haujafunguka. Kama kuna ugonjwa sasa, inatakiwa ukapeleke fedha muda huo ukatibu. Kwa eneo kama shamba la parachichi, kwa nini tusimtafute mwekezaji ambaye atakwenda hapa atawekeza, mwisho wa siku tutagawana, atailinda shamba vizuri na atashawishi na wakulima wengine eneo lile, kwa sababu atawashia huku kwa soko la maparachichi. Kwa hata wananchi wa kawaida pia watalima zaidi. Kwa hiyo pamoja na kuwa na shamba letu tutapata ushuru mkubwa kutoka kwa wananchi wengine wa kawaida kuliko ilivyo sasa. Kwa sasa kwa utaratibu wa halmashauri, yani kilimo ni kama inahitaji private sector zaidi kuliko organization.
Machinjio yetu ambayo kimsingi inaingiza mapato mengi ya kila siku. Pale tunazungumzia kwamba ng'ombe kwa siku tunachinja ng'ombe mpaka 70, mbuzi 25. Hayo ni mapato ya kila siku. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sijaona bajeti ambayo imeelekeza pale kwa ajili ya uboreshaji wa ile machinjio. Sijaona bajeti, lakini sijajua waliangalia nini ukilinganisha na mazingira yaliyopo kwenye ile machinjio. Mheshimiwa Mwenyekiti, hayafanani kabisa. Sehemu nyingine Mheshimiwa Mwenyekiti, ambapo napo tunapata vyanzo kila siku, ambapo yawezekana tusipopazungumzia na tusipopatupia jicho lingine, yawezekana ikafika mahali tukakosa kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, stendi ambayo tunayo ya Mbalizi, Mheshimiwa, stendi haifanani na mji wa Mbalizi ulivyo au halmashauri yetu. Stendi mvua ikinyesha inabadilika kuwa madimbwi, lakini ukienda kwenye vyoo pia hakufanani. Sijajua kwa nini wataalamu hawakuliona hilo kwamba waangalie namna uboreshaji wa stendi ambayo kila siku inatuingizia fedha pale kwenye vyoo, pamoja kwamba ni huduma, yawezekana wakati mwingine inaingizwa kwenye vyanzo. Kwa hiyo niombe tu kwamba mkurugenzi na timu yako, wakati mwingine ikiwezekana, mkae mliangalie hili.
Awali ya yote nipende kuwashukuru waheshimiwa wajumbe kwa namna ambavyo wamechangia kuiboresha bajeti yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nijulishe baraza lako kwamba tunao mkakati mkubwa. Fedha ambayo tumeziweka sasa hivi ni kama start kit, kwa maana ya pale truck parking tunachokwenda kukilipa pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakumbuka baraza lako hili lilipitisha tathmini iliyofanyika pale kwenye viwanja vile vya truck parking. Tunadaiwa fidia kama milioni 240, na bajeti ya mwaka jana Mheshimiwa Mwenyekiti ilitenga milioni 80. Kwa hizi fedha ambazo zimetengwa milioni 80 nyingine ni muendelezo kwa ajili sasa ya kuweza kupata yale maeneo ya uwekezaji. Ili tukishalipa fidia wale wananchi, then tutakuwa na fursa ya kuendelea lile eneo kuliuza ili kuweza kutengeneza ubia wa pamoja wa kutengeneza huo mradi wa truck parking pale ambapo tunataka kulipa fidia. Lakini hatua ya pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni maeneo yetu ambayo ya kimkakati ambayo ni kwa namna gani sasa tunaweza tukaitumia kama fursa ya kuwekeza na kupata fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nijulishe baraza lako kwamba hadi sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kumpata mshauri ambaye atachora na kutengeneza BOQ, lakini kufanya design kwenye eneo letu lile la yadi, eneo letu lile la ESO, lakini na pale Block T, ili sasa tupate miradi na tuwe na misingi miwili. Msingi wa kwanza Aidha tutafute fedha kutoka kwenye benki, lakini msingi wa pili tuwauzie wenzetu wa serikalini kwa maana ya hazina, kama unaweza kutupatia fedha kwenda kuwekeza kwenye maeneo yale, hata kama kwa mkopo, Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini tumeona kuna fursa kubwa sana yale maneno ya eneo, na tunaamini kwamba kufika mwezi wa sita mtaalamu wetu mshauri atakuwa ameshamaliza na tutaanza mchakato wa kutafuta wa kuwekeza pamoja nao katika miradi ile, kama sisi wenyewe tutashinda kukopa fedha benki. Jambo jingine limetoka kwa mheshimiwa wa kata ya Ihango. Kwanza nataka niweke kumbukumbu sahihi. Amezungumzia bajeti yetu ni bilioni 4. Nataka niweke kumbukumbu sahihi kwamba bajeti yetu ya mapato ya ndani ni bilioni 6.4 na sio bilioni 4. Lakini amezungumzia habari ya kujenga karo pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, safari hii tumetenga fedha ambayo nitajibu pia swala la mheshimiwa. Safari hii Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetenga fedha kwa ajili ya kuboresha machinjio yetu ya Utengule. Tumetenga pale milioni 30 kwa ajili ya ukarabati. Mheshimiwa Bonde la Songwe, unaweza kuangalia ukurasa wa 49 utaona hiyo bajeti. Sasa kurudi pale kwa mheshimiwa wa Ihango, naomba tulipokee jambo hilo la kuendelea kujenga makaro. Kwa kweli ni mkakati wetu kwamba maeneo yote ambayo yana uchinjaji mkubwa basi tuongeze huduma hii ya kuongeza makaro ya kuchinjia. Kwanza tunaboresha afya, lakini pia itakuwa ni sehemu ambayo halmashauri inaweza ikapata ushuru wake. Nikubaliane kwamba kuna haja ya kuwa na mkakati wa kukusanya kwenye makarasha. Kinachokibana pale mheshimiwa mwenyekiti na baraza lako ni sheria tuliyokuwa nayo ya sasa ya madini. Sheria ya madini inatuambia karasha moja ni shilingi 100,000 ushuru. Kwa hiyo ninachelea kusema kwamba tutaleta kwenye vikao vyako mheshimiwa mwenyekiti, kama kutakuwa na uwezekano wa kuweza kubadilisha hiyo sheria ili sasa anachoshauri mjumbe kiweza kuchukuliwa kwa uzito wake.